Kigoma.
Watoto wanaozaliwa au kufiwa na wazazi wao kwa ugonjwa wa ukimwi wamekuwa wakiishi katika maisha magumu ya unyanyapaa kutokana na jamii inayowazunguka kutokubali kuwalea na kuishia kulelewa katika vituo vya watoto. Mkoani Geita kuna vituo viwili vinavyowalea watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi na watoto wanaolelewa hapo baadhi yao wametelekezwa na familia zao, jamii hasa ya kijiji ikitajwa kuongozwa kwa matukio ya kunyanyapaa watoto hao. Hii hapa taarifa kamili.
Karibu, karibu dada. Shikamoo. Marhaba. Nzuri za hapa. Marhaba, mjambo. Marhaba.
Ni kituo kinachojulikana kwa jina la Mamkubwa, kipo nje kidogo ya mji wa Geita. Kina mwaka mmoja tu na kina watoto 32 na baadhi yao wanaishi na virusi vya ukimwi. Mary Makaranga, mkurugenzi wa kituo cha Mamkubwa, anabainisha kuwa watoto alionao amewatoa katika mazingira magumu.
CD4 zao zilikuwa chini, wengi wao CD4 zao zilikuwa chini ya 200, lakini sasa hivi karibu wote CD4 zao zinaanzia 1000.
Msaada unaotegemea ni kutoka halmashauri ya mji ambapo hupatiwa fedha kiasi, na mwaka huu amepata milioni 5 kujiendesha ambazo hazikidhi, lakini ameanzisha ufugaji na ulimaji wa mazao mbalimbali ambapo anajipatia chakula chenye lishe.
Kwa hiyo sisi chakula chetu tunalima sisi wenyewe, tuna mpunga wa kutosha, tunapata mahindi, karanga, vitunguu ni vyetu wenyewe vya kulima sisi wenyewe, mboga mboga, tuna ndizi tunavuna shambani. Asilimia kubwa tunajitegemea sisi wenyewe.
Wazazi au walezi hawaji kuwatembelea watoto vituoni. Walezi pekee wa kituo hiki ndio faraja iliyobaki kwa watoto hawa, ingawa wapo wengi wanaoteseka majumbani.
Swala la kumficha mtoto ama la mtu mwathirika kujificha ni kujinyanyapaa yeye mwenyewe, na hamna sababu ya kufanya kitu kama hicho, kwa sababu huduma zipo na zinatolewa bure.
Yaani hapa kulea watoto wenye virusi na wasiokuwa na virusi huwa tunaweka sawa, kuweka kwenye tabia moja. Hakuna kunyanyapana wala hakuna kutengana, wote wanakuwa wako sawa.
Hali ya maambukizi mjini Geita ni asilimia 6.5 na waliopimwa mwaka huu ni 21,645, na jamii imetakiwa kukubali uhalisia uliopo kwa kutowanyanyapaa walioathirika.
Mfano ukichukulia mwaka 13-14 tulikuwa na uambukizo wa asilimia 4.5, lakini 12-13 tulikuwa na asilimia 5.7.
Hadi sasa kituo cha Mamkubwa kimepokea zaidi ya shilingi milioni 8 kwa awamu mbili kupitia mfuko wa ukimwi wa halmashauri ya mji.
Sisi halmashauri ya mji wa Geita tumekuwa tukitenga kiasi kadhaa cha fedha kuhakikisha kwamba tunakisaidia kituo hiki. Tangu miaka miwili mitatu mfululizo mpaka leo, halmashauri ya mji wa Geita tumeweza kutoa kiasi cha fedha shilingi milioni 9 kuhakikisha kwamba huyu mama anawahudumia watoto hawa katika mazingira ambayo ni bora kabisa.
Hata hivyo, serikali, taasisi na jamii imeombwa kuangalia vituo hivi kwa msaada wa karibu.
Hapa serikali mtusaidie ili hapa nyumbani tuishi vizuri kama watoto wengine.
Nia ya kituo cha Mamkubwa ni kuweza kubadilisha mtazamo ndani ya jamii ambao umejengeka hasa wa unyanyapaa kwa baadhi ya wazazi wenye watoto ambao wameathirika, kuwatenga na kuwaficha ndani, kuwaona kama hawana haki ya msingi ambayo wanaweza kupata ndani ya jamii. Kutoka hapa mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.
Na mtazamaji.